Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza haja ya ushirikiano kati ya idara zote za serikali, akisema hakuna idara inayoweza kufanya kazi peke yake. Kindiki amesema taasisi na afisi huru zina wajibu wa kukumbatia, kutegemeana na kushirikiana na nyingine serikalini katika juhudi za kuafiki malengo mahususi ya serikali. Mike Kaguongo anatupasha mengi zaidi.
If you're ready, the national anthem.
Huku katiba ya taifa ya mwaka 2010 ikisherehekea kuanzishwa kwa ofisi na taasisi zinazojitegemea, Naibu wa Rais Kithure Kindiki amehimiza mbinu ya kutegemeana zaidi, akisisitiza kwamba hakuna idara ya serikali inayoweza kufanya kazi peke yake.
Thank you, Your Excellency.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma mwaka 2023 hadi mwaka 2027 hapa jijini Nairobi, Kindiki amesisitiza dhamani ya ushirikiano kati ya mashirika ya serikali ili kutimiza malengo yao ya pamoja katika juhudi za kutekeleza jukumu la serikali.
While we applaud and celebrate the creation of independent offices and institutions by our Constitution, we also remind ourselves that for the realization of the objectives, the purposes, and the vision of those independent institutions, it is important that these institutions work collaboratively with other arms of government and other institutions, because no single institution can deliver without the support of each other.
Na katika juhudi za kukuza umoja wa serikali, Kindiki amesisitiza kwamba lengo kuu linapaswa kuwa katika ushirikishwaji wa idara mbalimbali badala ya uhuru wao.
Independent institutions and offices are independent in four aspects. First, decisional independence, that you have the independence to make decisions without interference from any authority or quarters.
Chini ya agizo la rais la mwaka 2023, Rais William Ruto aliunda nafasi ya uhusiano ndani ya afisi ya naibu wa rais akiwa na jukumu la kuwasiliana na tume za kikatiba na ofisi huru. Hii iliiwezesha serikali ya kitaifa kujihusisha na masuala haya kwa kupanga bajeti, kutunga sera na kuweka mapendekezo ya idara zake kwenye mustakabali mwafaka. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.